Wa Msimbazi Simba. Unajua bwana, kuna taarifa ambayo ukipita kwenye page yao bado hawajaiweka, kwa maana page ya Simba ama sehemu zao ambazo huwa wanaweka huko kwenye app yao na nini, kote hakuna taarifa ya Fred Michael.
Aha. Ndio.
Sasa watu walikuwa wanatamani pia kusikia taarifa rasmi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi, wameachana na Fred Michael?
Au imekuwaje?
Funga funga au kuna nini kinaendelea mpaka hivi sasa, na kama kule wameachana naye nini, ambako anakwenda anaenda wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwenzetu Abisa Steven amefanikiwa kumpata Ahmed Ally na anatujibu hilo.
Ya Fred Michael Koublan tupo kwenye mazungumzo ya kumuuza kwenye klabu moja nchini Algeria na mazungumzo yanakwenda vizuri. Mikataba ya awali imeshasainiwa, tunasubiri ku finalize hiyo deal ili tuweze kutoa taarifa rasmi, lakini taarifa tu ni kwamba Fred Michael hayupo kwenye mipango yetu msimu huu na tayari ameshaanza maandalizi ya kwenda kujiunga kwenye klabu yake mpya hivi sasa.
Haya, taarifa hiyo mmeipata ndugu zangu.
Yeah, ameondoka Algeria na wengi wanaondoka Simba wanaenda JS Kabylie pale kwa mwanetu Benchika. Huenda ikawa hivyo. Mkalaboko, tuanzie hapo. Fred Michael Koublan, nyota ambaye amefunga magoli mengi tu msimu uliopita licha ya kucheza nusu msimu, anaondoka ndani ya klabu ya Simba anaelekea Algeria. Taarifa hizo zikiwekwa wazi na Ahmed Ally. Ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na?
Kwa Fred Michael Koublan kwa sasa kuachana na Simba inabaki vile tu kwamba kutazama kwamba mahitaji ya Simba kwa Fred Michael Koublan, kila mtu akimwangalia anaweza kumtetea anavyoona, lakini hii ni kama sauti tu ya mtu mwenye mafua, hujui anaongea sauti gani.
Ndio.
Kwa sababu moja tu, Fred Michael tukiangalia takwimu na muda aliyokuja msimu uliopita dirisha dogo na yale machache ambayo alifanya kwa Simba, kama ukiangalia takwimu utasema hapana, tutaka tuendelee kumuona. Lakini kwa mahitaji ya Simba tangu kaja Fadlu Rahman Davids, Fred Michael hayupo kwenye rada zake, na utaona namna ambavyo anampa nafasi muda wa kucheza, lakini pia mapendekezo yake mapya kutaka mshambuliaji mwingine, eneo ambalo Fred Michael msimu uliopita ndio alikuwa kama mshambuliaji tegemezi ambaye alikuwa anaonekana angalau ndio kavutia watu, ukiacha washambuliaji wengine ambao waliachwa wakina Pa Omar Jobe. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni hiki ambacho nimesema, naona kama ni mtu mwenye mafua, hujui sauti yake ni ipi haswa kwa hili ambalo linaonekana. Lakini kwa Fadlu Rahman Davids, Fred Michael kwake ni hitajio, lakini zaidi ni nini ambacho Simba wanataka. Unajua katika eneo la safu ya ushambuliaji ya Simba sasa hivi ndio wamehitaji kuwa na risasi ya mwisho. Kwa sababu timu yao ukiangalia kuanzia safu ya ulinzi ukienda kwenye kiungo, eneo la mwisho ndio kama linaleta ukakasi. Na ndiko ambako wanajaribu kuangalia kiini cha tatizo ni nini, ni washambuliaji tuliokuwa nao ama tunahitaji kuongeza nguvu mpya. Lakini utaona Fred Michael tangu msimu umeanza chini ya Fadlu hana nafasi, na ndio maana timu imejaribu kuangalia nani haswa atakuwa hitaji kwa sasa. Kwa Fred Michael mimi naona ndio rada ya mwisho ya Fadlu Rahman Davids kwenye mahitaji, kwa sababu tangu kaja yeye hajamuona kama mtu ambaye anamshawishi kwenye kikosi.
Ukisema kuna wakati inatokea club inakuwa haifanyi homework yake inavyopaswa. Hili nalo pia linaweza likaingia hapo, kocha Tiga na Lukinja, kusajili mchezaji ambaye unahisi atakuja kukusaidia alafu achukue muda mrefu anaondoka.
Tunaweza tukasema ni karata mbaya pia ambao wameifanya Simba kwa Koublan. Koublan kwa muda mchache aliocheza, itoshe kusema ni mshambuliaji ambaye alikuwa na tija, alikuwa anaweza kuwafaa Simba kwenye hii season ya pili ambao yeye sasa angeanza msimu akiwa kwenye timu. Msimu uliopita alikuja kutoka Zambia, kulikuwa kuna lazimika vitu vingi sana kubadili mazingira ya kijiografia, kacha na nini, lakini amekwenda kwa haraka kwenye ligi kuu Tanzania bara, amesajili goli 6. Zitoshe kusema kwa mtu aliocheza, kwa mfano tukichukua nusu ya michezo 30, ina maana michezo 15. Kama dirisha dogo lilimkuta kwenye michezo 15, kafunga magoli 6. Bado hata wastani wa mechi 3 kwa bao moja ambao wengine hawana. Tunaenda kumwangalia ndani ya Simba. Mtu aliyokuwa na magoli mengi alikuwa ni Saidi Ntibanzokiza.
Tiba, yeah, Nzoki.
Mimi hupenda kumuita Tiba kama Ntiba. Mtu mwenye tija maana yake. Ameondoka na goli 11. Nani anamfuatia kwa magoli? Na ukimwangalia Tiba amecheza msimu mzima na alikuwa panga pangua yumo kwenye kikosi. Lakini tuachane na nafasi ya magoli aliyofunga tu, twende tukaangalie kwenye attribute za mshambuliaji, hasa dunia sasa inayocheza na mshambuliaji mmoja. Mshambuliaji dunia sasa inayocheza na mshambuliaji mmoja, kuna mapendekezo ambayo unatakiwa uyatizame. Cha kwanza huwa wanashauri body morphology, kwa maana kujengeka umbo lako la kimichezo. Kitu ambacho kwa Koublan unaweza ukakipata kwa 100%. Nina hakika yuko juu ya futi 6.
Tunasema mvinje. Mvinje ameshahama. Mvinje unasimama mbele, alafu nyuma yake kunakuwa na watu 9, tunasema one behind nine, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Maana yake kila mmoja atakuwa na jukumu la kumchezesha mshambuliaji mmoja. Tunaenda kuangalia kwenye ball brain, ball balance and ball control. Yuko peke yake, akipigiwa mipira anaweza kufanya nini? Kitu ambacho nilikuwa namuona ana uwezo mkubwa sana. Mimi kwangu naona kama Simba wameenda nalo haraka kumuondoa mchezaji huyu, na inawezekana mbadala wake asiende kumiti takwimu ambazo huyu anazo mpaka sasa.
Sawa. Ibrahim Masudi Maestro, naomba unisaidie kitu kimoja. Simba inaachana na mchezaji ambaye mshambuliaji kwa maana ya Michael Koublan ni mchezaji ambaye alikuwa hana mishemishe nyingi sana za kukimbia kwenye box, anakuwepo muda mrefu. Anakuja Ateba ambaye inatajwa ni striker ambaye hakai kwenye box. Yupo Mukwala ambaye naye pia ana mfumo huo huo. Simba kwa mfumo wa Fadlu inahitaji striker wa kaliba ya aina gani kwenye uchezaji?
Swali ni zuri sana kwa sababu kiukweli ukiangalia anayekuja is not striker per se, ni mchezaji ambaye anaonekana na assist nyingi kuliko kufunga magoli.
Nyingi kuliko magoli.
Hii ina maana kwamba Simba ilikuwa inahitaji mchezaji wa aina gani? Na kumekuwa kuna hata kelele kwamba Simba inahitaji striker na mwalimu anaona kama Ateba hakuwa mchezaji ambaye labda mwalimu alimuhitaji. Lakini of course is a good player kwa sababu ya staili yake ya uchezaji kwa kutengeneza hizo nafasi. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye mazingira hayo ya kawaida, shida ya Simba ilikuwa ni kwenye finishing ama shida ya Simba ilikuwa ni kwenye kufikia ule mpira, kufikia mpira wa mwisho kwenda kwenye eneo hilo sahihi.
Nyavu.
And that's why unauliza swali, unamuona Mukwala inabidi atoke sana nje ya box na anatoka kwa sababu gani?
Atoke pembeni.
Anatoka kwa sababu ya kwenda kutafuta huo mpira.
Mipira.
Ina maana mpaka sasa kwa ninachokiona, nisubiri kidogo.
Subiri. Ya, tarudi hapa na tutakuja kuendelea zaidi kuhusiana na hili ambalo tumelianza. Karibu sana mwanamichezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na kiungo mkongwe ulikuwa unamalizia.
Nikasema striker, ukiona alimuulizia kuhusiana na Steven Mukwala ambaye namuona anatoka sana nje ya box, pamoja na kwamba yeye ndio striker kinara.
Ndio.
Nikamwambia striker anatoka nje ya box kwa sababu kadhaa. Nadhani mwalimu pia atakuwa
Ya Rabbi Mtume Muhammad.
Ndio.
anatoka nje ni kwa sababu hapati mipira, kwa hiyo inabana lazima atengeneze mazingira ya kuitafuta hiyo mipira.
Mipira.
Kikaa muda mwingi katika box ni shida. Mimi namuona anafanya movement kubwa sana, anakimbia sana katika maeneo, lakini mipira katika yale maeneo hayaji. Ima maeneo mipira ikifika, mchezaji anakuwa yuko katika mazingira fulani ambayo ni magumu ya kuweza kuturn na kuwa yuko ndani ya watu, kuweza kuzuia mpira na akakaa akawa comfortable kuweza kumalizia, anakuwa na wakati mgumu sana. So sio kwamba sio striker, he is a striker, lakini hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba unahitaji watu ambao wa kuupeleka mpira wako haraka kwa mshambuliaji, na hilo sijaliona kwenye timu, kwa sababu ndio maana unaweza kuona bado sijaliona. Kuna mchezaji kama Jean Charles Ahoua is too slow, of course anajua sana mpira lakini bado yuko slow. Nimesema ni Chama mwingine ambaye ameingia kwenye timu kwa sababu ya style yake ya uchezaji, uwezo wa kucheza, lakini bado ana lack ile pace. Lakini kwenye mazingira mengine bado timu nyingi zinacheza sana katika boxi, zinakuwa zinajaza, zinakuwa very compact, zina watu wengi sana. So unahitaji kuwa na watu fulani ambao wanaweza kuamua mechi kutoka pembeni, kutoka katika midfield hivyo. Lakini unaweza kuwa na striker ambaye unasema unamtegemea na bado ikawa ni ngumu kwa yeye kufunga. Inatokana na style ya uchezaji ambayo timu inacheza. So kwa vyovyote vile bado Fadlu ana kazi pia kubadilisha style of play ya timu kwenye wakati timu inapokwenda mbele kufanya improvisation. Bado hiyo shida inaonekana iko kubwa sana. Sasa kumleta mchezaji mwingine katika eneo hiyo, mwalimu anataka striker, anataka striker, anataka striker, kaleta mchezaji ambaye ni ana assist, ana assist, ana assist. So nadhani cha kufanya ni kuangalia huyu mchezaji ambaye ameassist mara nyingi kuliko kufunga atafanya kitu gani endapo atacheza na huyu striker aliyepo kwenye timu.
No.